Sheria hiyo imefanyiwa marekebisho mara mbili, mwaka wa 1983 na mwaka wa 2016. Na marekebisho ya mwaka 2016 ndio yaliyoruhusu kutengenezwa kwa kanuni za sheria ya BAKITA. Lakini jukumu lake kubwa la msingi ni kusimamia na kuratibu maendeleo na matumizi ya lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi. Sheria ya baraza inalipa baraza mamlaka ya kushirikiana na wadau mbalimbali ndani na nje katika kuhakikisha kwamba linatekeleza jukumu lake la msingi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika Mheshimiwa Naibu Waziri, samahani, katika kukamilisha jukumu hilo la msingi tumepanga kazi mbalimbali. Kazi ya kwanza ni kubidhaisha Kiswahili, kukuza msamiati na istilahi za Kiswahili, kukuza lugha na fasihi ya Kiswahili, kufanya utafiti mbalimbali wa Kiswahili, kuhimiza matumizi fasaha na sanifu ya Kiswahili, kutoa huduma za Kiswahili kwa wahitaji mbalimbali kupitia tafsiri, ukalimani na ithibati, kutoa mafunzo ya Kiswahili kwa wageni na kwa wahitaji maalumu, kuchapisha vijarida na majarida kwa ajili ya kusambaza Kiswahili, kuanzisha mashindano ya maandishi ya Kiswahili na kuendesha semina, warsha, makongamano na matamasha ya kuenzi Kiswahili na waandishi wake waliotukuka. Mheshimiwa Naibu Waziri, Bodi ya Ushauri ya BAKITA kama ambavyo nimeitambulisha pale mwanzo, bodi hii tuliyokuwa nayo ilimaliza muda wake toka mwaka wa 2021 na hadi leo tunapozungumza bado bodi haijateuliwa. Ni swala ambalo linafahamika wizarani na kumekuwa na ufuatiliaji mkubwa, na tunachojua kwamba taratibu zote zinaendelea wizarani kwa ajili ya kupata bodi hiyo. Na hata hapa unaposikia watumishi wanakaimu ni kwa sababu mamlaka ya kuwaidhinisha wakuu wa sehemu iko katika bodi. Kwa hiyo kama hatuna bodi tunashindwa kuwathibitisha watumishi hao. Watumishi wa baraza. Baraza la Kiswahili la Taifa ikama yake ni ya kuwa na watumishi 85. Hata hivyo tuko watumishi 43 kwa sasa, na kwa hivyo tuna nakisi ya watumishi 26. Tuna nakisi ya watumishi 26. Samahani. Baraza la watumishi na ikama ya watumishi 85, na katika hao waliopo hivi sasa ni watumishi 43, kwa hiyo tuna nakisi ya watumishi 42. Na katika hao watumishi tulionao 43, wa kuzaliwa ni 26 na watumishi mwega ni 17. Tunapozungumzia wa kuzaliwa ni wale ambao wanashughulika na jukumu la msingi la baraza, na wale watumishi mwega ni wale ambao wanashirikiana na watumishi wale wa kuzaliwa katika kukamilisha majukumu ya msingi ya BAKITA, kwa maana ya kwamba wahasibu, maafisa utumishi na wengineo. Hawa ni watumishi mwega kwa sababu wanatusaidia. Katika watumishi hao wanaume ni 23 na wanawake ni 20. Mheshimiwa, hili ni jedwali tu linaonyesha watumishi tulio nao na nakisi tulio nayo.
Kujifunza, lakini leo mpaka nilikuwa naandika hapa vitomeo, vidahizo, kongoo, fauka, akili mnemba, watumishi mwega, nakisi, mtawalia, balaa kubwa. Kiswahili kina kautamu fulani hivi, ukikisikia unaona raha. Na niwapongeze, mnafanya kazi nzuri, kwa sababu kama tutakiacha hichi cha mtaani kishike hatamu, kuna wasiwasi baada ya miaka kadhaa hiki Kiswahili ambacho tulikuwa tunakifahamu hakitakuwepo kabisa. Kwa hivyo mnafanya kazi nzuri ya kuhakikisha tunaweka kumbukumbu sawa, Kiswahili kinabaki, lakini kinakuwa na kinapata ile hadhi yake inachokistahili. Nimehuzunika kwamba 90% ya wenzako unaofanya nao kazi ni wakuu wa vitengo, wakuu wa idara wana kaimu, na kama ambavyo umeeleza, shida ni kutokuwa na chombo cha kuwathibitisha ambacho ni bodi. Sasa kwa madam bodi imemaliza muda wake toka mwaka 2021, taratibu zinaendelea kufanyika, Lakini mimi kama naibu waziri ni kuhakikishia hii taarifa inaenda kumfikia waziri wangu leo kuhakikisha mchakato huu unakamilika haraka inavyowezekana, ili wenzako unaofanya nao kazi wathibitishwe kwa nafasi wanazozifanyia kazi, kama wana vigezo vinavyostahili, na kama hawana vigezo tuangalie utaratibu mwingine wa kupata watu wasiokaimu sasa wanaoshika nafasi kwa mujibu wa ukubwa wa nafasi zao. Kwa hiyo hili la bodi nitamshauri Mheshimiwa Waziri na tutalifanyia kazi kama wizara. Hii ni kuahidi. Lingine ni swala la kuhama. Swala la kuhama, nafikiri swala la ofisi kuhamia kwenye lile jengo ambalo sasa hivi tunalitumia kama wizara linaongeleka. Sina uwezo wa kulisema moja kwa moja kwamba litafanikiwa, lakini lengo ni sera ya serikali kuhamia Dodoma, aidha lile jengo litapatikana ama la. Nyie mfanye kwamba ombi limefika, lakini muangalie utaratibu mwingine, msije mkasema kwamba naibu waziri alituahidi kwamba atatupa zile ofisi. Hapana, sijawaahidi kitu, lakini linaongeleka, isipokuwa muangalie na taratibu nyingine pia za kuhakikisha kama tulivyokubaliana kwamba mwisho wa mwaka huu wa fedha utakapofika muwe mmehamia Dodoma. Hili la kukarabati hizi ofisi hata silichukui mamangu, kwa sababu mnatakiwa mhame kwanza, na tukiwakarabatia hapa mnaweza mkatupa sababu nyingine ambazo hazieleweki, wala silichukui, naliacha hapa hapa hivi. Kama ambavyo nimesema, nawapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya, mnafanya kazi nzuri, na nafikiri tatizo kubwa ni kwamba kazi yenu haifahamiki vizuri. Yaani kwa jinsi mnavyojieleza, natamani jamii yote ingekuwa inasikia hiki kitu, hivi vitu ambavyo mnavifanya, ikiwamo kuhakikisha mnaenda kuwafundisha diaspora kwa ajili ya kuwa tayari kufundisha Kiswahili kwenye balozi zetu. Balozi 9 zina vituo kwa ajili ya kufundishia Kiswahili. Yaani mnafanya kazi kubwa ya kukibidhaisha Kiswahili kabisa, na nafikiri ni kazi ambayo inahitaji mawasiliano na jamii ili ifikie kwamba hiki ndio hasa Baraza la Kiswahili la Taifa inakifanya. Mkiweza kufanya ili jambo la kubidhaisha Kiswahili na kukifanya Kiswahili kiwe manake sijui niseme ni lugha ya nyumbani sasa, household language itakuwa nini? As a household.
Kuna umiliki.
Kwanza hilo la kumiliki nitafika, lakini mkiweza kukifanya kikawa cha kuvutia, ikawa watu wanapata sababu ya kuzungumza Kiswahili, hata kama kinawachekesha, maneno yamekuwa magumu wakiyalinganisha na maneno ambayo yamekuwa akiyatumia kila siku ambayo sio Kiswahili fasaha, kwa sababu lugha zimeingiliana sana, hasa Kiingereza na Kiswahili kwa sasa. Kwa hivyo kuna maneno mengine yanatumika na hata hujui tena kama hili halijaingia kwenye Kiswahili. Kwa mfano nikisema neno serious kama ulivyokuwa unasema, kila mtu atajua kwamba unamaanisha nini, lakini ni Kiswahili sio. Kwa hivyo tukisanifishe, tujimilikishe Kiswahili. Tunataka balozi nyingi tukafundishe, tunataka nchi nyingi zaidi ziongee Kiswahili, lakini kiwe chetu. Yaani ifike mahali kwamba tukitaja Kiswahili hakuna mtu anamkumbuka Mkenya, hakuna mtu anamkumbuka Mkomoro, sijui Mganda. Kiswahili kionekane ni cha Watanzania. Kwa hivyo tufanye kazi kubwa. Sijui mtafanya nini na kitengo chenu cha mawasiliano ili kuhakikisha ya kwamba kazi mnazozifanya zinafahamika, lakini mnahakikisha tunajimilikisha Kiswahili moja kwa moja kionekane ni cha kwetu. Tusiache kukanusha yale maneno ikitoka sijui baraza limesema limepiga marufuku, hiyo ni kazi inatakiwa kuendelea kila siku. Watu wetu wana kasehemu yani kakipekee kabisa kakufanya masihara. Kwa hivyo tukiwaachia na tusiendelee kukanusha, inaweza ikatumika kama kumbukumbu halisi Ya nini baraza limesema. Kwa hivyo usichoke wewe na wenzako kuhakikisha kwamba mnakanusha kila wakati ili kuweka kumbukumbu sahihi, sawa. Na kwenye hilo hilo kuhusiana na kusimamia matumizi fasaha na sanifu ya Kiswahili. Zamani kulikuwa na gazeti Sani, kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Kifimbo Cheza. Alikuwa anatia sana watu mboko, yani kwa sababu ya kuharibu Kiswahili. Sasa sijui kama mnalipata lile somo kama ambavyo mimi nilikuwa nalipata. Lengo lilikuwa ni wale jamaa walikuwa wanafanya kazi ambayo nyinyi mnatakiwa kuifanya ya kuhakikisha matumizi sahihi ya Kiswahili. Kwa hiyo waliitengenezea namna ya kuchekesha, namna ya kimasihara ya kisanii ili ujumbe ufike kwamba kuna mtu alipigwa bakora kwa kutumia neno hili ambalo sio Kiswahili sanifu. Alitumia neno hili ambalo ni Kiswahili lakini isivyo sahihi. Kwa hivyo ni waombe mtafute namna ya kuvutia, ya kisanii, ya kuunganisha utamaduni huu na sanaa ili kuwe kuna angalau kakisehemu ka kurekebisha maneno, kuhakikisha anatumika kwa usahihi na kuhakikisha maneno ya Kiswahili yanafanya kazi iliyokusudiwa, yani yako kama ambavyo yako kwenye kamusi ama ambavyo nyinyi mnayatumia. Mimi nilikuwa nasikiliza hapa, wasilisho lako lilikuwa karibu saa nzima na nilikuwa natafuta uongee neno la Kiingereza nikukosoe sehemu. Nimesikiliza yote, hakuna hiyo, yani umeweza kukitumia Kiswahili ile inavyofaa kabisa. Kwa hiyo hebu tutafute namna ya kuvutia ya kufanya marekebisho na matumizi ya Kiswahili huku mitaani kwetu yawe kitu cha kuwavutia watu, ambapo inamaanisha tuendelee kusambaza elimu.